Hapo Januari 29 mwaka 2024, mataifa hayo matatu yanaongozwa na utawala wa kijeshi yaliarifu rasmi ECOWAS nia yao ya kujiondoa mara moja. Lakini kulingana na katiba ya jumuiya hiyo ya Afrika Magharibi, nchi inabidi kutoa ombi mwaka mmoja kabla ya kuweza kujiondoa kabisa. Basi kuanzia leo mataifa hayo matatu yameanza kutumia pasipoti ya pamoja na kutangaza kuwepo na jeshi la pamoja la wanajeshi 5,000 ili kupambana na uasi wa makundi yenye itikadi kali za Kiislamu katika kanda hiyo. Katika juhudi za kuzuia mataifa hayo kuondoka, viongozi wa ECOWAS walimkabidhi Rais Faure Gnassingbe wa Togo kuwa mpatanishi, hasa kwa vile nchi yake pia ndiyo inatumiwa na nchi hizo tatu zisizo na mpaka wa bahari kusafirisha na kuagizia bidhaa zao kupitia bandari ya Lome kutoka nje. Gilles Yabi, mchambuzi na mwasisi wa kigoda cha masuala ya Afrika Magharibi wa THI mjini Senegal, ameliambia shirika la habari la AFP kwamba kuondoka kwa mataifa hayo matatu kutapunguza sana uwezo wa ECOWAS kukabiliana na mizozo ya kisiasa katika kanda hiyo.
Je crois qu'aujourd'hui, ce qui est très regrettable, c'est pas
Hii leo kinachosikitisha ni namna nchi hizi tatu za Sahel zilivyojiondoa pamoja na masharti ya kuondoka. Tunashuhudia kuna ugomvi mkubwa, kuna uhasama na kuna mvutano kati ya mataifa jirani. Sasa kwa vile kuna mambo mengi yanaweza kufanyika kwa muda mrefu, hasa kutokana na kuwepo na jumuiya kama ECOWAS ambayo haikuwezesha tu wakuu wa serikali kukutana, bali pia wakuu wa polisi, wakuu wa majeshi katika kila viwango. Mataifa 15 katika kanda hii walikutana mara kwa mara na inafahamika waliweza kupunguza mivutano hiyo. Hivyo ni jambo la kusikitisha tukio kama hili.
Kuzidisha ugomvi uliopo, waziri wa mambo ya nje wa Togo Robert Dussey hivi karibuni alitangaza kwamba nchi yake haijaweka kando wazo la kujiunga na AES. Yabi anasema mwelekeo wa muda mfupi wa Togo kwa msingi ya kuzingatia maslahi yake ya kiuchumi pekee kutaumiza pia ECOWAS.
S'agissant du Togo, je crois que d'une part, c'est assez étonnant.
Kuhusiana na Togo, ninadhani ilikuwa jambo la kushangaza kuona nchi ambayo ilitarajiwa pamoja na Senegal kuwa mpatanishi wa ugomvi kati ya ECOWAS na nchi za AES inatoa taarifa kama hiyo ikisema kwamba 70% ya wananchi wa Togo wataunga mkono wazo hilo bila ya kusema walipata wapi takwimu hizo.
Rais mpya wa Ghana John Dramani anaonekana kutofautiana na wenzake wa Afrika Magharibi, akihoji kwani kuna tatizo gani kuwepo na AES na ECOWAS, akisema atamteua mjumbe maalum kwa ajili ya ushirika huo. Na baadhi ya wafanyabiashara katika soko la Mali huko mjini Dakar walozungumza na AFP wana maoni sawa na kiongozi huyo wa Ghana. Osman Diouf ni mfanyabiashara kutoka Senegal.
Nous, on n'a jamais inquiété sur ça.
Sisi hatujawahi kuwa na wasiwasi kwa sababu Mali, Senegal, Burkina Faso na Niger sote ni majirani, sote ni ndugu. Kwa hivyo nina matumaini kwamba mambo haya yatakuwa kati ya taifa na taifa. Kwa hivyo yataweza kutanzua matatizo kati yao na hakutakuwapo na matatizo ya bidhaa kufika hapa kutoka Mali, Burkina Faso au Niger.
Yabi anasema kila mtu anafahamu kwamba ECOWAS inahitaji mageuzi inapoadhimisha miaka 50 mwezi Mei mwaka huu tangu kuanzishwa kwake, na anadhani itakuwa vyema kwa jumuiya hiyo kujishughulisha zaidi na masuala yake ya awali ya uchumi na kuachana na masuala ya kisiasa. Anasema badala ya kugombana ni bora kuimarisha ushirikiano kati ya AES na ECOWAS ili kukuza uchumi wa mataifa ya kanda hiyo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.